Yes, mtazamaji wa Bongo Touch bana, as usual tumeweza kumtafuta tena Baba Diamond Platnumz na tukafika paka nyumbani kwake kutokana na kile ambacho tumekiona tena Harmonize bwana, siku ya jana kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi aliweza kutaja direct kabisa kuhusiana na jina la Baba Diamond na Mama Diamond, na akasema Mama Diamond anacheka, Baba Diamond analia.
Baba na mama ndo nguzo ya dunia, watunze. Sio mzee Dangote analia, mama Dangote anacheka cheka. Kuna watu na viatu.
Tukasema hapana, ngoja kwanza tumtafute Baba Diamond kabisa ili tuweze kuzungumza naye kile ambacho kinaendelea na labda kuna chochote anafahamu, mpaka tumemwona Harmonize ameamua kusema waziwazi kabisa, kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni kama mafumbo fulani hivi. So niko naye hapa, tutafahamu mambo mengi zaidi. Kikubwa ni kubaki na sisi kwa kusubscribe, lakini pia kutufollow. Baba Diamond Platnumz, shikamoo.
Marhaba za kazi.
Kwema?
Namshukuru Mungu.
Bana, mwaka 2021 ndo hii hapa imeanza na ni mwezi wa kwanza kabisa. Labda kuna vitu gani ambavyo mwaka 2020 mzee Nasibu Abduli alijaribu, alikuwa anatamani kuvifanya lakini hajavifanikisha?
Kwanza mimi kabla yote inabidi nimshukuru Mwenyezi Mungu, niseme Mungu mkubwa. Sababu kuna wengine hawajauona mwaka. Na kuna wengine mpaka sasa hivi hali zao sio nzuri, hawakusherehekea mwaka. Mimi mpaka hapa nilipofikia nasema namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema Mungu mkubwa.
Ni vizuri sana kwa sababu kuna wengine hata hawakumbuki kumshukuru Mungu. Mzee Abduli, kuna moja kati ya picha ambazo zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ukiwa Karume, na tunafahamu ni watu ambao wanakufahamu pia, walikupiga labda kisirisiri, na kiukweli zilileta tafrani kubwa sana kwenye mitandao. Watu wakawa wanazungumza mzee Abduli kwenye daradara huko anafanya nini na vitu kama hivyo. Picha kama zile zilikuletea athari gani wewe kwenye maisha yako?
Kwanza mimi niliona kitu cha kawaida, ni kitu cha kawaida, na hii haya ndio maisha yangu. Yaani kama narudia tena, yani kitu ambacho wanachohisi watu mpaka kunipiga picha, mimi naona kama wananizalilisha. Kwa sababu hii ndio hobi yangu, ndio shughuli zangu, ndio inafanyisha mimi kupata kula kwangu. Mimi na imani labda narudia tena kusema kwamba kutokana labda muhusika wa mzazi wa mtu fulani kwa kitu ana kiwango fulani mtoto wake, basi na mtoto mzee naye anatakiwa awe kiwango fulani. Mimi nasema kitu kama hichi, naongea kwa ufupi tu kwamba vitu vya kawaida, kila mtu na maisha yake, ni maisha. Narudia kusema kwamba mimi nitabaki kama baba na yule nitabaki kama mtoto, yeye na maisha yake, mimi na maisha yangu, na ile ndio shughuli yangu. Sema kusema kweli, mimi sikupenda yule mtu alionipiga picha kama kanizalilisha, unajua kusema kweli.
By the way, kuna story ambayo pia nilikutana nayo kwenye mitandao huko huko, nikasema lazima nimuulize mzee Abduli kwa sababu yuko hai na watu wengi wanatamani sana kufahamu hivi vitu, lazima tufahamu. Mzee Abduli bwana, watu walikuwa wanazungumza wanasema eti wewe ni baba tu mlezi wa Diamond Platnumz na kuna baba ambaye yeye ni mzazi kabisa. Hii kuna ukweli kiasi gani kwenye hii kauli ambayo imeendelea imesambaa sana? Nilisikia kuna kipindi pia ulifanya interview.
Mimi na imani tu swala kama hilo kama nalizungumza, na ndio maana nazungumza kwamba mngempata mwenyewe azungumze naye au mngempata mama naye azungumze, au na imani tu nyinyi wenyewe mmekuja na imani mmekuja kwa nani? Kama kungekuwa na mzee Abdul mwingine nadhani mngeenda kwa mzee Abdul mwingine. Nadhani mmeona mhusika nani anayetarajiwa kwenda ni nani, ndio maana mkafika kwangu mimi. Yaani narudia kuzungumza kusema kwamba ni kitu ambacho kutokana na upewa yule mtu aliyokuwa nao uwezo, ndio maana watu wanafuatilia kitu kama hicho. Angekuwa mtu wa kawaida tu na imani yote isingetokea. Lakini hata mimi nashukuru kutokana na mimi mwenyewe kwanza msingenifuata kutokana na upeo wa mtoto. Narudia kusema kwamba Mwenyezi Mungu amjalie kwa roho iliyokunjuka kabisa, awe okay kama kawaida. Mhusika ni mimi, mimi ndio babake mzazi, mtoto wangu wa kwanza Kundari na mwanao, wa pili ndio Nasibu Abdu, wa tatu Amina, wa nne Abasi naye hapa.
Sawa, tuachane na hizo story, turudi hapa kwa Harmonize. Tunafahamu Harmonize alikuwa chini ya Diamond Platnumz na Diamond Platnumz ndiye aliyemtoa, lakini pia zikatokea hizo tofauti ambazo zimetokea za kila mtu kufanya biashara yake. Na sasa tumeona mwanzoni kabisa alikuwa amekuimba wewe, ilikuwa ni kama mafumbo fulani hivi na watu wakafanya interview na wewe. Kwanza ile ya mwanzoni wewe ulichukuliaje?
Kwanza mimi nilikuwa sielewi, sifahamu, nikaja nikaambiwa, afu nilikuwa sielewi kiundani muziki wenyewe sikuwahi kusikia, lakini nikaja nikausikia. Niliona kama ni mafumbo au inawezekana labda ni mimi au labda kwa wazazi wengine iliyotokea. Sababu wazazi wawili wako wengi, sio mimi tu, kutokana na sababu Nasibu mwenye uwezo. Kuna watu wengine wana uwezo na wazazi wao labda nakuwa hawafanyii hivyo.
Kaja mimi nilipokea vizuri kusema kweli, nilishukuru. Kitu cha kawaida nikasema kama anaelimisha watu namna hiyo wenye uwezo kukumbuka pande mbili, ni swala la busara ambayo inafundisha nyimbo na sio nyimbo tu unaimba imba afu na kwa watu hawaelewi. Lakini nimeona kama katoa nyimbo nzuri ambayo hata kwa watu wengine ambao wenye kipato, wenye uwezo, wana uwezo wa kukumbuka kuna kushoto na kulia, yani kuna baba na mama. Nilifurahi, sio mbaya, nzuri tu.
Sawa, sasa this time kaweza kutamka majina alipokuwa na perform jana, alisema kabisa Baba Diamond analia, Mama Dangote anacheka. Kaamua kusema waziwazi kabisa. Umeipokeaje?
Ni kitu cha kawaida, ni kitu kizuri tu, labda anakuwa yeye mwenyewe katika nafsi yake au mimi mwenyewe kaniona jinsi nilivyo na nafsi ya kupenda hiyo hivyo, kutokana na yeye mwenyewe wazazi wake labda akawafanyia vyema, anaelewa umuhimu wa wazazi, kwa hiyo kimemtanchi, kimemuuma, kaamua ongee hivyo. Basi kama kitakuwa mwenyewe mhusika kimemfikia, kama atakuwa okay atarekebisha, sio mbaya. Ila tusimforce sana, tumwache, ujue anapanga nini, mambo yake yakikamilika na imani anaweza akarudi nyuma, Mwenyezi Mungu akampa imani, akajua kuna pande mbili, kuna baba na mama, anaweza akanipa support, sio mbaya sana.
Tubaki hapo kwa Harmonize. Saizi inaonekana kuna pande mbili. Kuna watu ambao wanashabikia Diamond, kuna watu wanashabikia Harmonize. Hauhisi wewe kama anakuingiza kwenye ugomvi ambao haukuhusu kabisa?
Mimi sihusiki wala ni haipo na masuala kama hayo. Ila labda nyinyi ndio mnaweza mkaita ugomvi kwa sababu kila time mnakuja kunihoji, bye vipi kimetokea hivi, kimeimbwa hivi. Mimi naona vitu vya kawaida kwa sababu kama kuimbwa kwa mtu, watu wengi tu wanaimbwa imbwa na kila mtu na fikra zake na zake. Mtu mwingine anaweza kaimba hiki, mtu mwingine akaunganisha neno fulani wazo lake katika ile nyimbo akaingiza hivi, kumbe ikawa sio. Kila mtu na wazo lake, fikra yake. Lakini kuna mtu anaweza akaimba nyimbo nyingine kiupeo wake. Naweza mimi naona kwa sababu sijatukanwa. Naona hata wenyewe ni changamoto akiwa anafanya mashindano na kuwa anamshtua mwenzia, na kumbe mimi nikizubaa muziki wangu naweza wakadola, naye anamshtua mwenzi anafanya, naye anafanya. Wanazidi kukua kwenye kimziki, sio mbaya, ila tu wasije wakatutukana tena.
We kama Mzee Abduli, tunajua muziki unaofahamu bana kutoka wa zamani mpaka leo hii kuna vijana wa kizazi kipya ambao hawa saizi tunawazungumzia, kuna Diamond top of the top, kuna Harmonize, kuna Alikiba na wengine kibao ambao wanafanya vizuri sana. Kwa upande wako wewe saizi unamuona wapi Harmonize kwa jinsi ambavyo pia umeona hata umehusishwa kwenye haya masuala ya nyimbo na vitu kama hivyo, wewe unamuona wapi kama msanii?
Kama msanii kajitahidi kiwango chake, Mwenyezi Mungu amfungulie nyota zake, amletee kheri zake, naye apate power zaidi kama mwenzie alipotoka kwa mkubwa wake. Yaani lazima nimwite mkubwa wake Simba ambaye ndio alompa muongozo. Baada ya Harmonize mpaka afika Konde Boy sasa hivi kajitahidi kiwango, lakini asijilegeze, akajiona akafika, akaleta ushindani ambao hauna maana. Afanye ushindani wenye umuhimu, apate faida zaidi, naye apate kiwango cha kufanya hata wenzie nao waje naye awasaidie kama alivyosaidiwa yeye. Yeah.
Bifu kwenye muziki, wewe kama Mzee Abduli, zina faida gani kwa vijana wetu ambao kiukweli saizi wanavutana sana, wewe unaona zina faida gani?
Bifu zinaweza zikawa zina faida nyingi au zina hasara nyingi. Kikubwa wakifanya bifu, je, wajue ile bifu wanayofanya ina maendeleo gani katika muziki wao. Unaweza wakafanya bifu labda inawezekana ikazidisha maendeleo, kwa sababu mtu anaweza akakaa wewe akakata mwaka miaka miwili hajatoa muziki. Lakini wakati mtu fulani katoa nyimbo fulani afu anajua mpinzani wake. Kwa hiyo naye anaumiza kichwa na inabidi afanye nini? Aimbe. Yaani inakuwa kama naye anapata mwongozo fulani wa kukosa kulemaa. Lakini vile vile inaweza ikawa bifu wakosa yani hata kuelewana, wasizikane. Sasa ile inakuwa sio bifu ya kimchezo. Muziki nao ni mchezo, ni furaha vile vile. Kwa hiyo wapendane, kama kuna uwezekano wanaweza hata wakakaa pamoja wakaunda kitu fulani, bana tuwe nyimbo gani nzuri hapa, tufanye hivi, tuingize. Kwa sababu sasa hivi bifu yao wao ya kimziki inafanyisha hata iwajengee watu wa pembeni ili na wao wenyewe wakatengeza pesa. Ili wakiwa wajanja wao, kwa watu wanafanya tofauti, lakini wao wanafanya nini? Wanatengeneza pesa kimziki wakiwa pamoja, bana hapa tushafanya, tukifanya hivi hivi ili tuendelee kama hivi, ili watu watuone kama tofauti, lakini tukifanya kitu fulani tunaingiza kitu fulani. Unaona itakuwa manufaa kwao. Wasifanye bifu, wafanye mziki ni maendeleo katika issue yao, wakae wataa pamoja, wanane wenyewe, wafanye cha kufanya cha ziada ili watu wazidi kukubali, ili wapate kuingiza hela. Wasifanye bifu za kuchukiana, wakakosa kuzikana, wakatoleana maneno wakashwa. Hiyo sio maendeleo ya muziki na haina faida kwao. Itatilia hasara sana sana, itakuwa kama jamii itakuwa inawatoa, afu sasa na wao na masuperstar na jamii inaangalia kwao.
Tutakuwa wafundishi jamii kitu ambacho kizuri, au watakuwa hawana maendeleo kwenye muziki, kuonesha muziki una faida gani au una hasara gani. Yeah.
Mbali na hii nyimbo ya Wapo ambayo kiukweli imekufanya watu wengi wakaanza kuzungumza Baba Diamond, Harmonize, wakawa wanakuzungumza hivyo. Labda ulikuwa unafuatilia pia mziki wa Harmonize before?
Ah, no, mimi nikuja niambiwa tu, mara nyingi na sio sana sana tu. Mara nyingi mimi napendaga mpira. Lakini ya kuimba mbaya ni vitu kama nimezungumza nyuma, ni vitu vya kawaida. Unaweza kumuimba mtu usimtukane. Unaweza kama wanavyomwimbaga president wetu Magufuli, mambo mema aliyofanya. Mimi najisikiaga raha sana, na viongozi wengine wengine kina Mama Samia au hiyo ndio inavyotakiwa. Kama Chinga kaimba nyimbo nyingi kumsifia mzee, kaleka ndege, katengeneza barabara, zile ndio zinazotakiwa. Kwa hiyo hata kama yeye kaniimba mimi labda kutokana na nimefeli sehemu moja kwa ajili ya mtoto wangu, sio mbaya, inawezekana labda nampa mwelekeo kwamba na huku unatakiwa ushtue hivi bwana, usishtue sehemu moja. Inawezekana labda alijisahau, labda kampa mshtuko naye akasema ah, kumbe na mimi kuna upande mwingine wa kuweza kupa support. Sio mbaya, naona sio tusi baya au sio kutusi kusema kumtukana, ni vitu vya kukumbushana, ni maisha. Hata kuna mtu unaweza akawa padri au shehe, lakini kuna vitu vingine inabidi anafeli, lakini anabidi anakumbushwa na mtu mwingine tu, msomi mdogo, yeye akakaa pembeni akazungushwa neno lile la bismillah analitamka, lakini akawa yani anamtafsiria tena, anakumbushwa. Mtu mwingine anakuwa mara nyingi anajisahau.
Anataka tufunge na hii bwana. Moja kati ya caption ambayo ilisambaa sana baada ya wewe watu kukupigia kelele, ile picha iliyosambaa uko zako Karume na vitu kama hivyo, watu wakawa wanalalamika sana, wanasema asaidiwi asaidiwi. Mama Dangote aliweza kuandika caption moja ambayo ilisomeka hivi kwamba watoto wanao wengi bwana, kwa nini mnamuongelea sana Diamond Platnumz? Na akawa amesema mnataka Diamond ambebe mgongoni, ana mtoto wake mwingine, na watu wakawa wamepigia mstari kwamba huyu ni Queen Darleen. Wewe kwanza, mimi najua labda hukuiona, lakini kauli ilikuwa ndio kama hivi. Una neno gani la kusema?
Hayo nilisikia. Mimi nadhani katika familia ya viongozi wote hatuwezi tukawa viongozi. Hata kwa wananchi hatuwezi tukawa viongozi. Kiongozi anakuwa mmoja, rais anakuwa mmoja, labda anakuwa na makamu wake. Na mimi katika kampani yangu ya timu naweza nikasema rais wangu Nasibu Diamond Platnumz ndio kama mwenye uwezo, kama na nyota kubwa, mwenye upeo wa kuweza kusema akaongoza familia. Lakini je, muangalie makamu yake anapata support kutoka kwa nani? Kwa president. Kwa hiyo anasema kweli, lakini mtu anaweza akatolewa mmoja jicho. Na katika mmoja kutolewa jicho, mimi kwa ufupi naweza kusema yeye ndio mwenye uwezo, mwenye kipato, lazima tumtolee macho. Kwa hiyo yeye ana uwezo kupiga kombolela akasave familia ambayo walikuwa ya chini. Kwa hiyo kumfuata yeye ni sawa sahihi. Hatukosei, sio kama tunaomba kwa mtu mwingine. Damu yetu ni kitu ambacho tunachokifanya sahihi, kwa sababu kuna wengine anawasaidia tu ambao tofauti, sio damu yake, hawana mpango aina yote, lakini kutokana ni wananchi wake, binadamu wenzie, anabidi awasaidie. Yote inakuja sababu anapata kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndiye aliyopanga kumpa apate kusaidia watu. Sasa kitendo cha kitu kama mimi kufuata hicho, kufanya hivyo, sijafanya kosa. Na mtu wa nyuma yake au mtu wa kwanza yake, lakini hana power kama mtu ambaye mwenye power. Kwa hiyo uongozi wote mkawa kiongozi, lazima mmoja wapo atatukia mwenye upeo na atakuwa anaongoza familia. Mimi na imani mwenye familia kuiongoza ni yeye mwenye uwezo na ana uwezo mkubwa tu. Kwa hiyo kumtolea macho ni kitu sahihi. Ya afu kama ikiwa kama damu yangu.
Kukuumiza.
Hajaniumiza. Kaongea tu kwa sababu iko kwenye kimvuli, mimi niko kwenye jua. Kwa hiyo anaona kitu ambacho ya kawaida, anaona kwa nini na wengine anao nini? Na imani hata yeye mwenyewe bahati mbaya tuombe mabaya, haina haja ya kuongea. Tuombe tu dua, Mwenyezi Mungu alete mema, aendelee hivyo hivyo kufikiria kama anavyofikiria. Tusiombe tofauti. Kuna mambo mengi tu yameshatokea kwa watu wenye uwezo wao wamedondoka na mpaka sasa hivi wanayumba. Naona baadaye ndo atajua kwamba kiongozi ana umuhimu gani mwenye uwezo akiwa na uwezo kama uwezo. Mimi maana Nasibu ana uwezo kama uwezo, ndio maana tulikuwa tunamtolea macho. Na maana angekuwa ana uwezo hamna mtu angemtolea macho. Angekuwa kadondoka Kundalini na uwezo, basi tungemtolea macho Kundalini. Kwa hiyo power and the money.
Sawa mzee. Harmonize akitaka kukusaidia, akijitolea labda kukupa chochote kile ambacho anahisi kitakuwa kina msaada kwako, upo tayari kupokea?
Kinachotolewa kipo hakikataliwi. Hakikataliwi yule mwanangu, sio yule mtu aina yote tu. Kusema Harmonize itakuwa kama umebagua. Inawezekana kuna watu wana uwezo kushinda Harmonize na wamekaa kimya, hawapendi kujionesha. Mpaka mtu aambie mtu fulani fulani, utakuta mtu ana kanda mbili nyekundu huko nyeupe, lakini ukiambiwa uwezo wake unabaki kushangaa. Mtu aina yote ataitolea kusema mimi naweza kabangu yale au rafiki yangu yale au brother yale, mimi Nachukua tu zawadi chochote, na zawadi haichaguliwi au chochote cha kusaidiwa kiti akiwezi akasema hiki nakitaka hiki sikitaki. Kama ilivyotokea mtoto wangu wa Yali Zubeda ambaye ananipa support mpaka leo hii, nampa big up sana, Mwenyezi Mungu amjalie. Ndio kama hivyo, hamna lingine zaidi ya hilo kusema kweli.
Unahisi kwa sababu kuna moja kati ya kauli ambayo watu walikuwa wanasema kwamba bila Diamond Harmonize hawezi kutembea, hawezi kufanya vizuri. Unahisi Harmonize kuendelea kuimba nyimbo ambazo zinamuhusisha labda Diamond, mbali na Diamond sometimes anakuwa anamuhusisha labda mzazi wake kama vile alivyokuhusisha hivi kwenye nyimbo hii ya Wapo. Unahisi ni kutafuta kiki au kwa upande wako wewe una kitu gani cha kusema kuhusiana na hizi comment ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye mitandao?
Unajua mara nyingi tuchukue mfano Samatta yule. Samatta alichezea timu ndogo ndogo mpaka sasa hivi yuko Ulaya. Maana alipotoka alipokuwepo kwa hawezi kudharau huku timu ambayo alipoanzia na kocha ambaye kumpa support ya kocha wake. Mimi na imani kama Harmonize hawezi kumdharau Nasibu kwa sababu kaanza mbali, kaenda katika mambo ya kuimba imba, wamemtolea nje mpaka akafikia kumwambia rudi nyumbani ukalime korosho, lakini hakukata tamaa mpaka lakini baadaye baada ya kuenda fresh Nasibu akaenda akampokea, akamwambia tulia hapa, akampa mwongozo, katoka na mpaka sasa hivi mwenyewe anafuata mwongozo wa Nasibu alivyofanya na afanya bidii mpaka akaona kwamba hebu ngoja na mimi nijaribu sasa hivi nishakuwa nitoka kwenye familia na mimi nijaribu kuilipiza familia apate kula na wao. Kwa hiyo kajiipa support akatoka. Mimi naona katika nyendo zake tu anajitahidi, hajafikia kiwango, lakini Mungu atamtia wepesi, atapata kiwango zaidi na yuko kwenye speed, afu bado mdogo. Achana mambo ajabu ajabu akugeza, afanye kama yeye kitu gani atakifanya na afanye kitu ajue kwamba kinamuingizia maendeleo. Sio anafanya kitu kwa sababu ya watu tu kupata sifa afu kitu kikamtilia hasara. Sababu hiki kitu leo kipo, kesho akipo. Mimi na imani kwa sababu katoka mbali afu ka fight sana mpaka alipofikia, hawezi kumdharau Nasibu. Kusema kweli, mtu wetu hawezi kumdharau mwalimu wako kama hata ushakuwa president, lazima utakuwa na kumbukumbu. Nimeanza vidudu, nimekuja shule ya msingi, walimu wako wote utakuwa nao na kumbukumbu kichwani. Kwa hiyo hata njiani ukimwona siku mwalimu wako, yeye kakusahau, lakini anakumbuka, utamshika bega na mwalimu unanikumbuka? Mimi mtu fulani umenisomesha shule fulani, shikamoo wewe. Kama unawezekana bana kula soda hiyo, unakumbuka umuhimu wake, kwa sababu labda ulikuwa hujui kusoma, alikuwa anakuforce mpaka ukajua na mpaka umepata maendeleo. Naona nadhani ni hicho, hataweza kumdharau Nasibu. Sema kutokana kuna maneno sisi wa Tanzania ndio ubi yetu. Sana sana Tanzania basi inaweza likaja la daladala lina watu, lakini tukagombania tukawa wawili tu. Tukagombania ndio ubi yetu, kuongea ongea, kugombania vitu ambavyo mimi naamini ni mazoea yetu kusema sema, kitu ambacho cha kuongea tushazoea, haina matatizo. Ndio maana hata Wakenya wanaambia Tanzania mnaongea ongea sana.
Pia hata kuongea sana watu wanapata pesa.
Hivyo hivyo. Faida kuongea sana faida. Kuna watu wako Kariakoo, speaker tu, yani mtu ingia hapa ndani chukua kitu fulani memo nini nini, mtu anapata kipaji cho cha Mwenyezi Mungu anachokupa, basi ndio unachokubaliana nacho na kuomba na kitu kama kawaida. Kama tunamuona Sunday, maana kama mtu akuongea tu Simba, lakini sasa hivi mambo yake yananyoka, Mungu anamtilia riziki. Yeah.
Sawa sana, asante sana kwa time yako, lakini nilikuwa nataka kufahamu tu mwaka 2021 kwako umeanzaje na mpaka saizi unauonaje?
Mimi bwana, kwanza kikubwa hasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha muda huu mpaka wakati huu mpaka kuona. Kusema kweli kuna wenzangu nilikuwa nao juzi, lakini leo hii si niko nao tena. Mimi nasema Mungu mkubwa, Mungu ache tu Mungu. Namshukuru sana, nitolee maradhi, anipunguzie balaa, nuksi, anisafishie nyota zangu, aniepushie balaa na manafiki, watu wa balaa. Anipe imani ya kupendana na majirani zangu wakiwa kama ndugu zangu, nikidondoka ndio watakuwa watu wangu wa kwanza kunipa misaada. Tuko nao pamoja. Mtoto alikuwa mwenye jicho la usuda kwangu, basi Mwenyezi Mungu namwachia yeye mwenyewe, sina baya zaidi. Mimi napenda tu Tanzania tupendane, afu kingine tuwe pamoja, tusipende kuchukiana. Kama mwenzako kakosea, basi mtu amueleze, usipende kuongea tu, akiondoka unamngonga ngonga kichogoni. Sio binadamu, sio ungwana. Yeah.
Hayo ni maneno matamu ya mzee Nasibu Abduli, na hii ndio Bongo Touch. Tumepata fursa ya kuzungumza naye mambo ambayo yameendelea kwenye mitandao ya kijamii yote, na ameweza kufafanua kwa ufafanuzi mzuri kabisa kabisa. Mimi nasema asante sana kwa wewe ambaye unatutizama, lakini pia kwa wewe ambaye umeendelea kutufuatilia kupitia platform zetu zote za Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. My name is JS and always Bongo Touch is my family. Behind the camera, Charles Martin.